Kwa kuwa mmenipa maiki, wacha mimi ni flow au ni si flow, wacha ni flow na ngoma ya msanii Rayvanny ya Stay. Juzi mlisema kwamba Theone Official umekuwa ukizungumzia sana video za msanii Harmonize na video hizo zimekuwa zikifanya poa sana. Kwa nini huzungumzii video za wasanii wengine kama Diamond Platnumz, Ali Kiba, Rayvanny? Sasa kwa kuwa mmenipa maiki, wacha ni flow na video ya Stay ya msanii Rayvanny. Na ikiwa bado hukuiona video ya Why ambapo nilikuwekea video hiyo ya Diamond Platnumz, ina mfanano mkubwa sana na video za msanii Harmonize. Nimekuwekea linki chini hapo, ukigusa linki utaweza kuona jinsi ambavyo nimekufafanulia video ya Why ya msanii Diamond Platnumz na jinsi ilivyofanana na ngoma za msanii Harmonize. Basi kwa kuwa mmenipa maiki, wacha mimi ni flow na ngoma ya msanii Rayvanny Stay. Sasa leo nataka nianze na jinsi ngoma inavyoanza. Jambo la ajabu ambapo ukiangalia ngoma nyingi sana za msanii Rayvanny zinaanza maeneo au mandhari ya baharini. Sijajua kwa nini. Kwa mfano tukianza kuangalia ngoma ya Rara inamuonesha msanii Rayvanny yuko maeneo ya baharini. Ngoma inaanza msanii Rayvanny yuko maeneo ya baharini. Ukiachana na hiyo ngoma ya Rara, ukija ngoma ya Stay pia inamuonesha msanii Rayvanny yuko maeneo au mandhari ya baharini. Hii ngoma ya Stay inavyoanza Rayvanny akipiga piano. Pia ukiangalia ngoma ya Wanaweweseka pia msanii Rayvanny inaanza ngoma yuko maeneo ya baharini. Sasa inabidi director abadilishe mtindo wa video za msanii Rayvanny kwani itamharibia. Ngoma zake karibia tatu zote zinaanza akiwa maeneo ya baharini. Hilo jambo la kwanza ambalo tumeweza kuliona katika ngoma za msanii Harmonize na ngoma ya Stay. Jambo la pili ni kuhusiana na mavazi ambayo msanii Rayvanny ameyavaa. Amevaa mavazi fulani hivi rangi ya njano na amekuwa akipiga piano. Sasa ukiangalia haya mavazi, mavazi ambayo yameshawahi kuonekana katika ngoma ambayo aliimba na msanii Zuchu, ngoma ya Number 1. Huku alivaa mavazi rangi ya njano pia, na huku katika ngoma ya Number 1 ambapo alimshirikisha Zuchu, Rayvanny alivaa au alionekana kuvaa mavazi yale yale ambayo yalionekana katika ngoma ya Stay. Sasa sijui Rayvanny kwa nini ameamua kurejea tena mavazi hayo. Hilo jambo la pili ambalo tumeliona. Usiondoke, vitu ni vingi sana na mimi ndio kwanza naanza kuichambua hii video ya Stay ya msanii Rayvanny. Jambo la pili sasa kuhusiana na magari. Ukiangalia ngoma ya msanii Rayvanny ina gari fulani hivi rangi nyekundu, gari fulani ambayo iko poa sana, ambayo gari hiyo ni wazi upande wa juu, ni rangi nyekundu. Lakini ukijaribu kuangalia ngoma ya msanii Harmonize, ngoma ya Outside na ngoma ya Fall in Love, hizi gari zimeshawahi kuonekana zaidi ya mara mbili. Harmonize ameshawahi kuonekana gari aina kama hii. Pia katika ngoma ya Fall in Love Harmonize ameshawahi kuonekana na gari kama hii. Na pia gari hiyo Rayvanny leo ameonekana nayo tena kama gari ile ambayo ametumia msanii Harmonize. Hatujui ni gari moja au ni gari tofauti, lakini msanii Harmonize ameshawahi kutumia gari kama hii ambayo ametumia msanii Rayvanny. Jambo la pili ni sehemu ambayo Rayvanny amekaa na Abby Chami. Ukiangalia Rayvanny amekaa akisoma kitabu. Sini hii ni sini ambayo imeshakuonekana katika video ya msanii Harmonize, ngoma ya Serious Love, ambapo Harmonize alikaa na mrembo ambaye alikuwa akisoma kitabu. Baadaye mrembo huyo alimkumbatia Harmonize. Na ukiangalia sini ya msanii Rayvanny alikaa na Abby Chami, huku Abby Chami akisoma kitabu na baadaye aliweza kumkumbatia Rayvanny. Zimekuwa kama sini ambazo zimerejea na sini ambazo zimekuwa zikifanana sana. Na ukiangalia mazingira ya msanii Harmonize yalikuwa ni mazingira ya giza, na hata ukiangalia mazingira ya msanii Rayvanny pia yalikuwa mazingira ya giza. Pia kuhusiana na mapiano yameshawahi kuonekana katika ngoma ya msanii Harmonize. Ni ngoma ya zamani sana ambayo inasema kwamba nimekubali, ngoma ambayo ilifanya poa sana kipindi cha nyuma. Harmonize alionekana akichezea au akipiga piano. Pia ngoma ya msanii Rayvanny inaanza msanii Rayvanny akipiga piano. Hivyo ni vitu ambavyo nimejaribu kuviona katika ngoma ya msanii Rayvanny Stay. Ni vitu ambavyo huenda hukuvifahamu hapo awali, lakini kupitia channel yako pendwa ya Theone Official umeweza kuviona vitu hivyo. Na ikiwa kuna vitu ambavyo sikuvitaja na wewe bado umeviona, na kuomba drop comment yako chini. Ulikuwa na mimi Mr. The One. Thank you. Ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua comment yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo comment, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi The One Official. Thank you.